Welcome, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV nakuletea vitu moto moto, vitu outget. Like the video, share the video, subscribe the channel. Kitu nakwambia, Ayub Ruth ndugu yake amekuja na watoto pia wako. Hey, hii mambo ya Ayub, kuna wengi wamenitukana, kuna wengi wamekasirika na mimi na nijui, na mimi pia sijui Ayub na sijui Ruth, na tunaona tu kwa YouTube kwa sababu ya msimamo wangu, kwa sababu ya opinion yangu, kwa sababu bila mimi na analyze bila umeona. Wewe bila umeona, analyze bila wewe unaona. Hakuna mtu amekufunga mdomo wala hakuna mtu amekukosa usiseme kitu. Lakini usipress kitu kwa sababu unataka mtu aunge na pale unaungana. Hapana. Ku analyze si inamaanisha na support huyo, au ku analyze si inamaanisha nachukia huyu. Hapana. Ku analyze mimi naangalia gani ako na kosa, gani hana kosa, gani mzuri, gani haina mzuri. Na hizo ndio kazi ya kuanalyze. Kila mtu hapa ako na kosa yake, kila mtu hapa iko na uzuri yake. Hawa ni binadamu wanakosea. Haya, ndugu ya Ayub imekuja kutoka Tanzania, safari yake imekuwa njema, imefika Kenya, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Alionana Director J, akamueleza Director J matatizo alikuwa nazo na zote 500 akamaliza hizo matatizo. Uzuri amekutana na ndugu yake, ameagana na ndugu yake, wamefurahia. Bila unaweza furahia ndugu yako ukikutana na yeye. Wamefurahia, wameomba. Bila unaweza omba wewe mwenyewe ukikutana na mtu ambaye umepata na matatizo. Ruth mwenyewe amesikia amekuja, akakuja kwa ofisi kumnunulia, amekuja kwa ofisi kumpiga magoti, amekuja ofisi kumelilia, kumwambia zote ilitendeka, anaomba msamaha. Ni shetani ndio alimuongoza, sijui akili yake ndio imemuongoza, sijui tamaa ndio imemuongoza. Ameomba msamaha. All and all, atasamewa, watamforgive, hawatamforgive. Ruth bado itabaki tu ni mama bado ya mtoto au wawili. Waende nao mbinguni, waende nao chini ya ardhi, waende nao Tanzania, wabaki nao Kenya. Ruth bado atabaki tu mama ya hao watoto. Ikiwa unampenda Ruth, ukiwa unamchukia Ruth, ukiwa Ruth anakuudhi, ukiwa Ruth anakupenda, Ruth bado atabaki tu mama ya watoto. Hata watoto wakikuwa wakubwa, watauliza mama yao, na kosa gani mama yao ilifanya mpaka akakuwa hivi. Wataonyeshwa video, wataangalia na watajua bila watasema. Au ukiwa mnapenda Ruth, ukiwa mnachukia Ruth, ukiwa unapenda Ayub, ukiwa unachukia Ayub, Ayub bado atabaki baba ya watoto wawili. Ayub bado atabaki baba ya watoto hao wawili. Ni kama kawa, Ruth bado atabaki mama ya watoto wawili. Kama kawa, hata kama watamnyang'anya, hata kama watamwachia, hata kama watamsamehe, hata kama watakosa kumsamehe, Ruth bado atabaki mama ya watoto wawili. Ayub bado atabaki au mama ya watoto wawili. Kwa sababu hii ni mambo ya wandoa. Vile walikutana, mimi na wewe hatujui. Vile walikutana mpaka wakapendana, mpaka wakazaa watoto, mimi na wewe na Director J na watu wote hatujui. Vile walikosana ndio mimi na wewe tunajua. Pale walikutana sisi hatujui. Sawa, hawa watu ni watu wazima, mambo yao watatekeleza kama watu wazima. Na mimi najua 100% na vile naona Ayub. Ayub najua akitoka hospitali hata wasamea wote, atasamea mama yake, atatoa kesi, lakini kitu Ayub atafanya, ataenda na watoto Tanzania, hatawachia nani watoto, hatawachia Ruth watoto. Na pia kitu mimi naona kwa upande wangu, mimi na pia naona kurudiana na Ruth, hawezi rudiana na Ruth. Ayub hawezi rudiana na Ruth. Mimi vile naona pande wangu. Sasa sijui Ayub pande yake itakuwaje, lakini mimi vile naona, vile nafikiria na vile nimeona vile ametendewa, Ayub hawezi rudiana na Ruth. Lakini kumsamea, Ayub atamsamea kwa sababu msamaha ni kitu rahisi sana. Msamaha ni kitu ya kusema na mdomo, na msamaha si kitu ngumu. Msamaha atamsamea kwa chochote alitenda, atamsamea. Na pia alisema msamea kitambo. Kitu ambayo iko kumwachia watoto ndio sijui kama watamwachia watoto. Hiyo mimi niko 50-50, sijui. Lakini kurudiana na yeye, mimi najua hawezi rudiana na yeye. Hata wakirudiana, hata wakikosa kurudiana, ni mambo yao, kwa sababu maisha ni yao, maisha si yangu. Watoto ni yao, watoto si wangu. Sawa. Na kila mtu amejua. Sasa hii hatuwezi ongea tabia ya Ruth kwa sababu tabia yake tulishaona, tuliongea tukaisha. Sasa hii tunaongea maisha ya Ayub, na Ayub pia maisha yake inaendelea mzuri. So sasa hii tunaangalia akitoka huko na hii kesi iko itaendelea aje.
Sasa hii kitu iko mbele ni kesi na watoto na Ruth hapa, kwa sababu sasa ndugu yake imekuja, ambao msemaji kwa family atawasikiza wote na atasikiza Ayub yote na wataamua bila kesi itaisha. Wacha tuwachie family waamue bila kesi itaisha. Mimi na wewe.